Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu kae.
Mimi sitaki hata kukaa mama. Hapa mama, nimekujia hili moja. Naomba umkanye mwanao, kwa sababu mwanao kaja kwangu juzi kuja kunifanyia fujo.
Kama ni mkanye mwanangu, wewe utakanywa na nani?
Mimi mama, hapa nimekuja kistaarabu, sijaja kwa ugomvi mama. Hapa nimekuja kistaarabu nikwambie ili umweleweshe mwanao.
Kama ungekuja kistaarabu, ungekaa kitako tu kukukaribisha chai.
Kumbe ndo maana mwanao hana maadili, maana umemlea kwenye misingi mibovu. Mama, mchana wa Ramadhani unanikaribisha chai, alafu unataka ule mwanao awe vipi? Kwa kweli mtihani, subhanallah.
Mwangalie vile miguu na kuna mbele kana narudi nyuma.
Kindoki mdogo wangu. Leo nina maswali matatu nataka nikuulize. Tena hayo maswali ukinijibu kwa ufasaha na nikafurahi, nataka nikupe zawadi nzuri.
Wewe uliza tu hapa, maswali ndio pao yamelala hapa.
Haya. Swali la kwanza. Hivi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi?
Kwa jinsi ninavyojua, mtume alikuwa na wake wengi sana. Kwa hiyo hapungui watoto 20.
Subhanallah.
Leta jingine.
Haya, la pili. Ni malaika gani alikuwa ni mkubwa na mwenye nguvu kuliko wote?
Huyo itakuwa ni Israeli. Asikwambie mtu dada. Kutoa roho ya mtu ni shida sana. Na hapo jibu itakuwa ni Israeli. Jingine. Fanya nipate zawadi.
Haya, la tatu na la mwisho, maana ili jepesi kuliko yote. Nguzo za Waislamu zipo ngapi?
Inategemea dada. Maana kuna misikiti mingine mikubwa, mingine midogo. Maana kuna ule msikiti wa Kidoti una nguzo za fika 50.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani wewe Kindoki ndugu yangu, wewe unaishije? Maswali mepesi kabisa hayo ambayo Muislamu yote anatakiwa ayajue. Wewe hujui chochote.
Si nimekujibu dada? Au nimekosea wapi?
Umenijibu au unaona umenijibu kwa ufasaha? Ndugu yangu, unaelekea wapi wewe? Alafu unajiita Muislamu. Hivyo una tofauti na watu wengine?
Mke wangu,
Naam.
hadithi yasema itakapokufikieni Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na pia hufungwa milango ya moto, na pia mashetani hufungwa kwa minyororo.
Sasa mume wangu, kama mashetani wanafungwa kwa minyororo, sasa hao binadamu wanaofanya maasi wanashawishiwa na nani?
Mke wangu, katika haya maisha ambayo kwa tunaishi sie saa hizi, kuna watu wanafanya maasi, huyo shetani wenyewe hajawahipo kufanya. Huyo shetani wenyewe anapiga saluti, ananyua mikono hivi juu.
Sasa mume wangu, unataka kuniambia kuna watu wanafanya maasi bila kushawishiwa na shetani?
Ndiyo mke wangu, kuna watu wanafanya maasi bila kushawishiwa na shetani, kwa sababu mfano ulio hai katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kuna watu humu wanafanya maasi. Je, na hao tutakasema washawishiwa na shetani wakati shetani wenyewe kamfungwa minyororo? Ni nafsi zao tu au ni nafsi zetu sie wenyewe wanadamu? Nafsi zetu wenyewe, mke wangu. Kikubwa tu kilichobakia sie tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tujalie tusimame na ibada yake mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapomaliza na miezi mengine inayoendelea. Unanisikia mke wangu?
Niseme inshallah.
Inshallah.
Vipi leo utaniletea chapati au?
Sasa hivi mapema mpaka baadaye baadaye mida saa 7 7, maana hata kuzipika sijazipika.
Okay, poa, leta ba nyingine.
Sasa Si ufanye ile jambo letu uje unioe.
Je, nikuoe? Je, nikuoe nikulishe nini?
Aha. Hicho unachokula wewe.
Alafu nawe huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaambia nikuoe. Hebu ngoja upite mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana. Sasa hivi tumefunga. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu.
Kwa kuwa hiyo Ramadhani watu kuoana dhambi au?
Uwe! Tena sana. Hebu ngoja upite mwezi mtukufu wa Ramadhani afu hapo utasema utatangaza ndoa mwenyewe.
Haya shehe.
Mimi mwezi huu nimefunga bwana.
Toka lini nakufunga?
Hapa nangoja saa 7 nile nifunge mpaka 12.
Yaani hiyo saa 7 ule chapati ukimaliza hapo ndo ufunge. Somo gani hiyo inaanza saa 7?
Ikifika 12 nafungua fresh.
Haya bana. Leta habari.
Ah, basi hivi hamna na kusikiliza wewe.
Ah, mimi sina mpya basi acha niende nikazipike chapati.
Vipi shoga?
Kwema, karibu kae.
Naona upo kijiweni.
Ah, nipo nitaenda wapi na siku hizi miziki hakuna shoga yangu. Hakuna starehe yoyote. Ah, shoga nawe huonekani toka Ramadhani ianze.
Mie nipo naacha watu nafunga zao, mpaka wamalize tuendelee na mambo.
Eh? Unataka kuniambia nawe hufungi?
Ah, na mimi ala sifungi, nafunga nje na kula na maji na kunywa.
Asante mama.
Oh.
Wewe watu wana ujasiri wao mama. Yaani kukaa na njaa toka asubuhi mpaka jioni. Mimi ujasiri huo sina shoga. Najua kali hili jua linavyowaka. Sifanyi wazimu huo.
Vipi bi mkubwa yuko wapi?
Ah, bi mkubwa si kama humjui. Kaenda yuko huko kwa jirani. Akaa nyumbani amsubiri nani?
Yeye anafunga lakini.
Shoga, hiyo siri yangu sikwambii. Upo? Hiyo siri yangu mama sikwambii.
Haya.
Lete habari.
Ah, habari sina mwenzangu. Ngoja kusalimia tu basi sina mpya.
Jamaa yangu,
Naam.
ni kipindi cha muda mrefu nasikia wewe una mahusiano na shemeji yangu Mariam, lakini sioni mwelekeo wowote ambao unaendelea juu yako.
Ni kweli nina mahusiano na Mariam, na kwa uwezo wa Mungu natarajia kumuoa Mariam, lakini kila kitu kinaenda na mipango. Mimi naamini bado Allah hajaamua mwenyewe ili jambo lipite, lakini hilo ndio lengo hasa, mimi nioane na Mariam.
Jamaa yangu sawa, lakini hata yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, jamaa yangu, habadilishi yale yaliyomo ndani ya nafsi za waja wake, isipokuwa waja wenyewe kubadilika ndani ya nafsi zao. Mimi naona we hujawa tayari tu jamaa yangu.
Inshallah na mimi nimo kwenye maandalizi kwa uwezo wa Mungu, nategemea kwa uwezo wa Mungu ili jambo Allah atalitia wepesi, atalitia taufiki yake, litapita kwa salama na amani kwa uwezo wake.
Jamaa yangu, mimi laiti ende kuwa hili jambo nalijua tokea mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika, basi jamaa yangu mimi kwambia tulifanye haraka haraka upate nao pikiwa futari na uji.
Najua jamaa yangu kila kitu kinataka maandalizi.
Jamaa yangu, mimi ninachohisi hapa, wewe waogopa kudaiwa futari na daku.
Sikuogopa jamaa yangu, mambo mipango.
Mambo mipango.
Kuna mambo mengine hayataki haraka, yanataka taratibu.
Basi jamaa yangu, mimi nikwambie karibu sana.
Haya, asante.
Sikiliza wewe mwanamke, nasikia umeenda ukweni kutukana. Umetoa mbovu, ila shamba yako nifanyie mimi, ila sio kweni. Nitakuja nikupangue mabega hayo.
Kama unataka nisiende huko ukweni kwako, basi mwambie yule muhuni mwezio hapa kwangu asije.
Kama yule muhuni, basi tambua wahuni sio watu wazuri. Nitakuja nikuue.
Husubutu.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani.
Na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi. Ramadhani kituo cha kufunza